Msikilizaji, karibu katika simulizi inayokwenda kwa jina la Siri ya Usiku wa Manane. Simulizi hii imetungwa na kusimuliwa kwako na msimulizi nguli hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu nambari 0787 858459 na kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211 na kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com. Kwa upande wa Facebook napatikana kwa jina la Peter Marlesa, lakini kwa upande wa Instagram napatikana kwa Peter_Maresa na kwa upande wa YouTube napatikana kwa jina la Mwanamteule. Karibu. Simulizi hii ya Siri ya Usiku wa Manane sehemu ya 9, tunaanzia tulipoishia sehemu ya 8. Mama yangu alipiga kelele za furaha huku akisema, "Asante sana mwanangu, Mungu asimamie mipango yako." Hakika siku hii nilijiona mwenye furaha sana kusikia sauti ya mama yangu, tena akiwa mwenye furaha. Ilipita miezi kama miwili na siku kama 13 hivi nipo Bugando hospitali kwa ajili ya matibabu. Lakini ilikuwa hivi, matibabu na hela za kujikimu nilidhaminiwa na kikosi kile cha majambazi, akiwemo Dr. Dorin mtoka kwao na wengine. Mara nyingi sikuacha kufikiria, watu hawa nitawalipaje fadhila ya haya wanayonitendea. Miezi ilizidi kukatika. Nilichochunga katika yote, nilihakikisha mawasiliano na mama yangu mzazi nyumbani hayakatiki hata kidogo. Kadri siku zilivyokuwa zikisonga mbele, nilifanya mazoezi hata nikatembea umbali mrefu, pamoja na mara chache sana kutokea maumivu kwenye mguu wangu uliovunjika. Ni dakika chache tu baada ya kutoka mazoezini, nikiwa nimemaliza kuoga, nilielekea hotelini, hoteli iliyokuwa karibu na hospitali ya Bugando ambayo nilikuwa nimejenga mazoea na wenyeji wa kutosha, kwa maana mara kadhaa nilikuwa nikienda pale ili kupata chakula. Nikiwa nimemaliza kula nikiwa pale hotelini, nilimuona mzee wa kijijini kwetu akiingia pale akiwa na binti yake wameshika bahasha mkononi iliyokuwa na muhuri wa Bugando hospitali. Nikiwa sijui la kufanya ili nisikutane naye uso kwa uso, walikuja moja kwa moja mpaka kwenye meza niliyokuwa nimekaa, maana sikutaka nijulikane naishi wapi, naishi maisha gani, naishije na ninaishi na nani. Kwa kuwa sikuwa na namna ya kuzidi kuwakwepa, tulikutanisha macho. Ikabidi nimchangamkie tu, na baada ya kukaa, kabla hata ya kuagiza chakula, akaanza kunidadisi. Ehe, Sylvester, kwanza pole kwa masaibu yaliyoikumba familia yenu. Vipi, mbona upo huku? Nashindwa nikuelezeje, lakini hapa nilipo nimekuja tu kwa check up ya afya mara moja, hasa kuangalia maendeleo ya mguu wangu. Muda si mwingi nitarudi nyumbani. Ah, basi pole sana. Mimi nimemleta binti yangu kwenye matibabu, maana aliingiliwa na kemikali wakiwa darasani huko shuleni kwao, ambapo alikuwa anafanya elimu ya vitendo maabara. Jicho moja likaingiliwa na kemikali na sasa halioni kabisa. Lakini madaktari wamesema atapona, japo itamchukua muda mrefu kidogo. Kwa kuwa kina Dr. Dorini hunitembelea mara kwa mara ili kujua nipo wapi na ninaendeleaje, niliona mazingira ya hotelini hayanifai tena, maana mzee atagundua jambo kutokana na mazungumzo yetu. Nilimwaga mzee yule aliyejulikana kwa jina la Samueli, huku nikionyesha ishara ya kwamba kuna ujumbe umeingia unanitaka kuwahi sehemu mara moja. Mzee alishangaa sana kuniona nasimama bila magongo. Kosa nililolifanya bila tahadhari ni kwamba nilitoka hotelini moja kwa moja kwenda getoni kwangu bila hata kuchukua tahadhari kuwa kuna mtu anaweza kufuatilia mwenendo wangu. Kumbe yule mzee kwa makini amenitizama na kunifuatilia kwa macho mpaka nilipokuwa naingia kwangu. Mara nilipogeuka kabla ya kuingia ndani, nilimuona ndo anageuka kuelekea kule hotelini. Sikufikiri hata kidogo kuwa mzee yule anaweza kufuata mambo ya umbea na kuacha mambo yake ya msingi. Mara nilipokuwa nimejituliza ndani, iliingia simu kutoka kwa Dr. Dorini ambayo ilianza na salamu. Mambo Sylvester. Poa Dorini mrembo, niambie. Dorini muda wote alikuwa akifurahi tu kujikuta yupo katika timu moja na kijana mchangamfu kama mimi. Huku ananijibu, hakika Sylvester umenizoea. Hakika si Sylvester wa zamani. Hebu tuachane na hayo. Nina ujumbe muhimu sana kwako leo kuliko siku zote. Ehe, ujumbe gani huo Dorini? Hivi punde nimepokea simu kutoka kwa bosi wetu mtoka kwao. Inanielekeza kuwa ni wahalifu members wote kwamba saa 1 za usiku tutakuwa na kikao cha mipango ya namna gani tunapiga kazi na tunapata hela zaidi. Japo kwa unyonge niliitikia, haina shida Dorini. Binti huyo kwa fani ni daktari na kwa upande mwingine amejitoa kufa kupona kwenye shughuli za ujambazi. Aliendelea kuniambia, Sylvester, sasa kaza buti, tunaingia kwenye shughuli yenyewe. Nataka nikueleze miongoni mwa mambo muhimu. Usipende kabisa watu wengine wajue kwamba unaishije. Halafu namba uliyokuwa unatumia ikibidi usiitumie tena, ama uwe unaitumia mara chache sana kuwasiliana na mama mzazi. Sawa? Sawa Doreen. Badala yake jitahidi sana leo usajili laini nyingine, tena fanya magumashi iwe na majina tofauti, na namba hiyo itatumika kwa mawasiliano ya kazi zetu. Ikumbukwe nipo katika himaya yao, siwezi kusema hapana penye ndio, na siwezi kusema ndio penye hapana. Nikamjibu tu nitafanya hivyo. Kabla hajakata simu akaendelea kusisitiza baadhi ya mambo muhimu. Sylvester, tafadhali sana, leo timu nzima tutakuwa na kikao kwako. Jitahidi kwa namna yoyote uwepo, usiniangushe. Kumbuka mwenyeji wako ni mimi na uko chini ya uangalizi wangu. Ondoa shaka, maana Sylvester wa zamani si wa sasa. Nina moyo wa kiume mara 7 tofauti na mwanzo. Dr. Doreen akanijibu kwa bashasha. Asante sana, natarajia iwe hivyo. Baada ya mazungumzo hayo alikata simu. Kusema kweli, mazungumzo hayo yalinifanya nijione kama nipo dunia nyingine yenye binadamu wakatili zaidi, dunia isiyokuwa na misikiti wala makanisa. Masaa yalijivuta, hatimaye saa 1:18 za usiku. Magari matatu yaliingia bila kupeana umbali mrefu. La kwanza alishuka Dr. Doreen na vijana wengine watatu. Gari lililofuata alishuka mwanamke mwenye umri wa miaka kati ya 30 hadi 35 akiwa na mabegi makubwa mawili, na vijana wengine wawili walibaki kwenye gari hawakushuka. Sikutaka kujua kwa nini hawakushuka ama kwa nini watashuka. Na gari lililokuwa nyuma yake alishuka mwanaume mwenye miraba minne aliyevalia koti jeusi mithili ya nusu kanzu, ambaye jicho lake moja lilikuwa halioni na mguu wa kushoto ni mlemavu, anatembea kwa kuchechemea kidogo. Na dereva wake alikuwa ni yule kijana aliyenibeba wakati nahamishwa hospitali ya kwanza kupelekwa Bugando. Hii ni simulizi yetu Siri ya Usiku wa Manane sehemu ya 9. Niliwakaribisha kwa bashasha lililokuwa limechangamana na uoga pamoja na hofu kubwa. Karibuni jamani. Wakaitikia kwa pamoja, asante sana. Je, unataka kufahamu nini kiliendelea? Basi kutana nami katika simulizi hii ya Siri ya Usiku wa Manane sehemu ya 10 ambayo imetungwa na kusimuliwa kwako na mimi msimulizi nguli hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu nambari 0787 8584 59 au kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211 na kwa upande wa barua pepe juniormaresa@gmail.com, na kwa upande wa Facebook napatikana kwa jina la Peter Marlesa. Lakini pia kwa upande wa Instagram napatikana kwa Peter_Marlesa, na kwa upande wa YouTube napatikana kwa Mwanamteule. Tukutane sehemu ya 10 ya simulizi hii ya Siri ya Usiku wa Manane. Asante na kwaheri.